Mvutano mkali wa kisheria umeibuka jana baada ya mbunge wa Muleba Kusini Profesa Anna Tibaijuka na baraza la maadili kutokana na tuhuma dhidi yake za ukiukaji wa maadili yanayohusiana na akaunti ya Tegeta Escrow.
Mvutano huo umeibuka mara baada ya Profesa Tibaijuka kusomewa malalamiko na baraza la maadili, ambapo amekana tuhuma hizo kwa kile alichodai kuwa alifanya hivyo kwa nia ya kusaidia jamii hususan watoto wa kike, lakini pia hakufanya hivyo akiwa kama mbunge wala waziri, bali alitekeleza majukumu yake akiwa mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya shule ya wasichana ya Barbro Johansson.
Lakini wanaonishtaki wanajua kwamba hawajatenda haki na wanasema ukweli. Nyaraka zote ambazo ziko hapa nimewapa, nyingine kwamba wameagiza lakini wamezificha. Finally the tick box is out. Maanake wakati wa kusema ukweli ndio unafika. Kwa hiyo nasema kwamba katika hali hiyo, Mheshimiwa, mimi submission yangu nikuja hapa kwa nia njema kwamba nikiamini kwamba hili baraza la maadili na lenyewe lina bora litalisikiliza, na lazima nikiri, Mheshimiwa Mwenyekiti, advice ilikuwa ni kwamba hakuna kwenda hapa, tunakwenda High Court. Nikasema mimi siendi High Court, naenda kwenye baraza.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Bariadi Mashariki Bwana Andrew Chenge amepinga maamuzi ya baraza la maadili ya kuendelea kumjadili na kukata rufaa na kurejea Mahakama Kuu baada ya baraza hilo kusitishwa jana ili kupata nafasi ya kupitia zuio la Mahakama Kuu la kutojadili miamala yote ya escrow. Jaji mstaafu Hamisi Msumi akisoma maamuzi ya kisheria ya baraza la maadili amesema baada ya baraza hilo kupitia kwa kina zuio hilo limebaini kuwa hakuna kipengele chochote kinacholizuia baraza hilo kumjadili, lakini pia amesema si kwamba hana imani na baraza hilo bali ni haki yake ya msingi kukata rufaa, hivyo wao kama baraza wanasubiri maamuzi ya Mahakama Kuu.
Hana imani na maadili. Yeye alichoona ni kwamba uamuzi niliotoa anaona kwamba sio sahihi, kwa hiyo anaukatia rufaa kwenda Mahakama Kuu ili itolewe maelezo ya kina zaidi. Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Kwa sisi wanasheria ni jambo la kawaida kabisa kwa uamuzi wako kukatiwa rufaa, haimaanishi kwamba anakudharau au nini, hapana.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.